Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limezindua mita janja za umeme zitakazomsaidia mwananchi kuweka umeme akiwa sehemu yoyote nchini Tanzania, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo mtu alitakiwa kuwa karibu na eneo la nyumbani kwake. Akizindua mita janja hizo, Waziri wa Nishati Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi amefafanua namna ambavyo wananchi wataondokana na changamoto kubwa ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo hapo awali.
Ni vema tukakumbuka kwa undani changamoto ambazo wateja wa TANESCO walikuwa wanakutana nazo kwa miaka mingi kutokana na matumizi ya mita za umeme ambazo hazikuwa mita janja. Kwa muda mrefu wateja wamelalamikia mita za zamani ambazo hazimwezeshi mteja kuona matumizi yake kwa wakati, hivyo kushindwa kupanga bajeti ya umeme kulikuwa ndio jambo la kawaida kwetu. Wateja walitumia bila kujua kiwango gani kinatumika, na wakati mwingine bila taarifa ya umeme unakuwa tu umeisha. Pamoja na hayo, changamoto kadhaa za hitilafu za mara kwa mara kwenye mita, ikiwemo tokeni za umeme kutoingia, kupoteza kumbukumbu, kuonyesha taarifa zisizo sahihi au kuharibika kwa rimoti na kulazimu kupiga simu mara kwa mara katika call center ili kupatiwa ufumbuzi wa changamoto hizo. Wateja walikumbana pia na kero za uingizaji wa token, ambapo mita nyingi zimekuwa juu ya nyumba au maeneo magumu kufikiwa kirahisi, ambapo wateja walilazimika kupanda kwenye viti, ngazi au stuli kila wanapohitaji kuingiza token, jambo ambalo lilisababishia usumbufu na kuleta malalamiko mengi kutoka kwa wateja wetu. Changamoto hizi zote zimetuongoza leo kufanya mapinduzi makubwa ya kiteknolojia. Mita janja zimekuja kama suluhisho halisi la kuondoa kero hizi, kuongeza ufanisi na kuhakikisha huduma ya umeme inakuwa ya kisasa, salama na rafiki kwa mteja. Ndugu washiriki, ni wazi kwamba uzinduzi huu wa mita janja leo ni zaidi ya mita, kwani zinaenda kuleta faida na manufaa kwa shirika na wateja wake, ambapo kupitia mita janja wananchi wataweza kuingiza umeme wakiwa mahali popote, si lazima wawe karibu na eneo la nyumbani. Kufuatilia matumizi kwa muda halisi, mteja atapata taarifa sahihi kila sekunde kupitia mfumo wa kisasa na kujua kama umeme unakaribia kuisha, kwa kuwa zitakuwa zinatoa kiashiria, yani alerts. Kwa upande wa shirika, litaimarisha uhakika wa mapato, kwani mita hizi zina uwezo wa kugundua wizi wa umeme, kubaini uharibifu wa mita, kutambua upotevu wa nishati ya umeme kwa wakati halisi. Hivyo zitajenga udhibiti wa mapato na kulinda fedha za TANESCO na za serikali. Jambo linalonipa faraja zaidi, nimefahamishwa kuwa tayari mita hizi zimeanza kufungwa kwa wateja kwenye mikoa yote nchini na matokeo yake yamekuwa ni mazuri na wateja wanafurahia huduma hii ya kisasa, na tumeona ushuhuda ukitolewa hapa na Mpoki, lakini tumeona hata kwenye video ambayo ilichezwa hapo namna ambavyo wateja wanafurahia.
Hizi mita kwa kifupi tu, hizi mita ambazo tunazizindua leo zina faida nyingi sana. Faida ya kwanza kubwa, hizi mita zinaweza kutunza kumbukumbu. Unaweza ukatunza kumbukumbu mpaka miezi 13. Na faida ya kuwa na kumbukumbu ni nyingi. Niongee faida mbili ambazo zinamgusa mteja moja kwa moja. Faida ya kwanza, ikitokea siku mita yako imeharibika, kumbukumbu za ulikuwa na umeme kiasi gani tutazipata kirahisi. Tumekuwa na mabishano hayo na wateja wetu. Mteja anasema nilikuwa na kiwango hiki cha umeme wakati mita zinaharibika. Upande huu wataalamu wa TANESCO wanakataa. Ndugu zangu, wateja wangu, ubishi huo umefika mwisho wake kwa mita hizi. La pili, unaweza ukanunua umeme kwa bahati mbaya. Sisi ni binadamu. Badala ya kuweka namba ya mita yako ukaweka namba ya jirani yako au ya rafiki yako. Huenda aliwahi kukuambia umnunulie umeme siku za nyuma na ulimnunulia, lakini siku hiyo huna lengo hilo, ukanunua kwa bahati mbaya. Namna ya kukurudishia umeme huo urudi kwenye mita uliotaka umeme uingie, solution ya haraka iko kwenye mita janja. Faida nyingine ni behavior. Umeme unaendeshwa kwa mifumo. Unaweza ukapanda wakati fulani ukashuka. Hayo malalamiko yapo, wateja wanasema nimeunguza vitu na mambo mengine.
Mita janja zinatuwezesha sisi kufuatilia behavior ya umeme. Kwa hiyo mteja anapokuwa na malalamiko ya aina hiyo, tukiingia kwenye mfumo wa kuangalia mita yake, majawabu yote tunayapata ndani ya muda mfupi na tunaweza tukakusaidia.
Sisi Dar es Salaam tunaonufaika wa umeme huu na watu ambao wamekwisha ingiziwa umeme huu zaidi ya kaya 1,100,000. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Waziri, unaweza ukaona impact ya umeme huu kwenye kaya hizo. Tunapopima uchumi wa household, maana yake ni kwamba hatuwezi kumention kitu chochote bila kutaja sekta ya umeme au sekta ya nishati. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri, sisi Dar es Salaam tunatumia almost consumption yetu ya megawatts sisi chini ya 650. Maana yake pia unaweza ukaona katika megawatts nyingi ambazo tunazo katika taifa letu, si chini ya 650 tunazitumia sisi hapa wakazi wa Dar es Salaam.